Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi karibuni nilikuwa najiuliza sana kuhusu ile Hosea sura ya 4 mstari wa 6 naposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nilitafakari sana neno hilo. Nilikuwa natafakari sana. Yaani kwa nini? Yaani kwa kukosa maarifa watu wa Mungu wanaangamizwa bila usalama, yani bila ulinzi. Kumbe nikajifunza kitu kwamba watu wa Mungu tujitahidi kutafuta maarifa ya Mungu. Tujitahidi kutafuta maarifa ya kiroho. Yaani kwa namna yoyote, kwa sababu inaonekana ukikosa maarifa ya kiroho unaangamia bila msaada. Unaangamia bila huruma. Sasa kama watu wa Mungu, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, yaani wanaangamia kiwa na waona. Kisa tu wamekosa maarifa. Nadhani hili swala tuliwekee mkazo, tujitahidi kuwekeza maarifa makubwa ya kiroho ndani yetu. Tumjue Mungu na nguvu zake. Tumjue Mungu na uwezo wake. Tumjue Mungu na neema yake, ili tuepuke kuangamia bila sababu. Kwa kweli hili jambo nimelitafakari afu limenitafakarisha sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani hata hawasaidiwi. Yaani Mungu anawaona wanaangamia kisa tu wamekosa maarifa. Nadhani hili jambo ni jambo kubwa sana. Ndio maana nimekuwa nikiwakaribisha watu kuja kwenye chuo hiki cha Tanzania University of Spiritual Leadership. Yaani chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania. Ni chuo cha kiroho. Kwa kweli kinafunza, kina mafunzo mazuri sana ya kiroho. Nawakaribisha watumishi, viongozi, watumishi, maaskofu, mabishop, wachungaji. Kwa kweli kuangamia kwa kukosa maarifa, maana yake unaangamia mikononi mwa Mungu, Mungu akiwa hata hana habari na wewe. Hili ni jambo kubwa sana. Tujitahidi kuliangalia kwa umakini.